Nikwambie. Umeona ile jimama ile? Mimi mwenyewe simpendi huyu mwanamke.
Ana roho mbaya.
Andumba kamba.
Na huyo kaka yake pia ana roho mbaya, wote wawili. Basi ungepeleka kusikia
Tuje tumwambie baba hii story. Lazima mwambie baba hii story. Lazima tumwambie.
Yule mbosi tusimwambie baba.
Hata kama uli Kakake huyo
Basi mwambie peke yako.
Wewe, hebu sikilizeni.
mama.
Yaani nyinyi watoto kutoka mje hapa mwajifahamu mfura vichwa, si ndio? Wajifahamu mfura vichwa. Mimi nakuuliza wajifahamu nitolea macho. Wanitolea macho wanijua mimi. Yaani dadangu haizi akakaa kwake akafurahia sababu yenu nyinyi, si ndio? Tena wewe na mimi nilikwambia wewe nitakuja kupiga wewe. Kutoka uje wewe tu hapa kila kitu kivurugika sababu yako. Nitakuja kupiga wewe. Nyi hivi nyi mwanijua vizuri mimi. Mwanijua vizuri.
Na hizo tabia zenu lazima mwambie baba tu, nichoka kila siku sikupigwa tu.
Yaani mimi yani wewe ungejua venye watu sipendi wewe. Nije kusikia ukipanua hili domo lako ukimwambia tu babako, utanijua mimi ni nani wewe. Bwege nini wewe? Yaani dada yangu akae akafurahia sababu yenu nyinyi. Alafu na wewe usinitolee mjibacho wako wewe. Unanisikia? Usinitolee mjibacho kabisa, nitakupiga sasa hivi. Waone. Sasa mimi natoka. Nije nirudi tu nisikie eti oh, sijui akina nani wanisumbua, mimi silali na raha, nije niwapige nyinyi mpaka mjua mjui nyinyi. Waone vile. Wewe tena ungejua venye kupendi, pumbavu wewe.
Yule naye kashaanza, nakwambia tumwambie baba, hutaki kusema.
Mimi naogopa, tumwambie tusiseme.
Amuogopa kwani Mungu. Mimi lazima nitamwambia baba.
Ana roho mbaya yule kaka yake.
Acha kama tuweze tukapike, juu na ndumba kama.